Asante Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, Makamu Mwenyekiti John Heche pamoja na viongozi wengine wote ambao tumeambatana. Sisi Chadema tumekuja kwenu wana Mbeya, na ratiba ni kwamba tutakwenda Tanzania nzima. Tutakwenda kuzungumza na watu wote wa mikoa ya Tanganyika, lakini pia tutazungumza na watu wa mikoa iliyoko Zanzibar. Tunataka kutuma ujumbe kwenu na tumekuja kuzungumza na ninyi kuwaambia kwamba mlinzi pekee, mlinzi namba moja wa rasilimali za nchi hii, mlinzi namba moja wa dhahabu zenu, wa ardhi yenu, wa kila mali ambayo Mungu ametupa ni kura yenu. Lakini tunafahamu 2019, 2020, 2024 zimetupa uthibitisho kwamba uchaguzi wowote utakaofanyika katika nchi hii hauwezi kuwa ni uchaguzi ambao utakuwa umefanywa kwa niaba yenu, bali utakuwa ni uchaguzi ambao umefanywa kwa maslahi ya CCM na serikali yao. Mifumo ya uchaguzi ya nchi hii, kwa katiba tulionayo, mifumo ya uchaguzi ya nchi hii ni mibovu, inadhibitiwa na rais. Ndio maana kwenye chaguzi watu wanauawa, polisi wanabeba mabegi ya kura feki. Tunahitaji tubadili mifumo ya katiba. Tumeleta no reforms no election. Tunaomba Watanzania muiunge mkono Chadema. No reforms no election ni kwa ajili ya Watanzania, sio kwa ajili ya Chadema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.